Jambo mtazamaji wa KAMATATV, leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Katika michezo ambayo tuliokuandalia siku ya leo ni pamoja na makamu wa rais wa Yanga Africa Arafati Haji yupo USA kwenye mafunzo ya uongozi wa vilabu Diploma in Club Management yaliyoandaliwa na FIFA huko Los Angeles. Washirika wote wanahudhuria mechi za kombe la dunia la vilabu zinazoendelea nchini humo Marekani. Na mshambuliaji wa Yanga Sports Club Kennedy Musonda ataikosa mechi ya Juni 18 dhidi ya Tanzania Prison kutokana na majeraha. Musonda ni mchezaji pekee wa Yanga ambaye hajasafiri kwenda Mbeya akiachana na Attohoula Yao mwenye majeraha ya muda mrefu. Stori nyingine inahusu mkataba wa kiungo Morris Chuku wa Singida Black Stars umebaki mwaka mmoja. Singida wamempa ofa ya mkataba mpya wa muda mrefu, bahati imekataliwa na management yake hadi watakapotimiza matakwa yote ya mkataba wa sasa. Na Pacome Zouzoua na Max Nzengeli bado hawajasaini mikataba mipya hapo Yanga. Wote wamefanya mazungumzo chanya, bahati bado hawajasaini. Focus ni kumaliza msimu wa kwanza. Dickson Job No Warriors atasaini mikataba miaka miwili. Left back Benson Mangolo alivunja mkataba wake na Singida Black Stars uliokuwa unamalizika Juni mwaka 2026. Atajiunga na Marumo Gallants kwa mkataba wa miaka mitatu. Personal team agreed medical and form step to follow for him to become Marumo player. Wachezaji wa Ken Gold Football Club wametumiwa nauli na uongozi wa klabu hiyo ili wafike Tabora kwa ajili ya mechi ya N Premium League dhidi ya Simba Juni 18. Kila mchezaji atasafiri kivyake.